Yes bwana, vipi? Shwari kabisa. Tuzungumze na mashabiki wa soka, mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao umechezwa kati ya Mashujaa dhidi ya Young Africans pale Lake Tanganyika. Niko na Chief KIZENGA. Nini ambacho nakisema katika dakika 90 ambazo ameziona kwa upande wake? Pia una maoni yako. Mimi nikiwa nazungumza Chief KIZENGA, wewe ni watatu ambaye unaweza kuachia maoni yako hapo chini. Na udhamini mnene sana tunapewa na KP Autocolor, wauzaji wa rangi original kwa jumla na rejareja, na maanisha rangi za magari, ambapo rangi zao zinatoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Kuna rangi kama aina ya Metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Standard Putty, zote zinapatikana pale. Lakini pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi yako na wanapata rangi halisi bila makosa. Wewe kama ni mpaka rangi magari au wewe ni fundi wa magari au unamiliki gari unahitaji rangi bora kwa ajili ya gari yako, KP Autocolor watakupatia rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hao ndio mabingwa wa kuuza rangi bora za magari hapa town. KIZENGA, nimekuona umechukua form sio? Nini nini?
Hizi bwana naweza nikawaonyesha hapa. Huu ni mwongozo Mwongozo wa uchaguzi kwa sisi wanachama na viongozi wa matawi.
Au mwongozo?
Umeona hizi ni fomu ambazo tutakuwa tuziprinti katika matawi yetu. Lengo na mazumuni sasa tunakwenda kwenye uchaguzi wa wanachama. Mimi ni katibu wa tawi la Yanga Riverside ambalo liko pale Ubungo. Kwa hiyo manake mimi kama mtendaji lazima nichape hizi fomu, baada hapo nikazikabidhi katika ofisi yangu. Baada ya hapo sasa tumkabidhi mwenyekiti wa uchaguzi ambaye kesho Mungu akipenda tunakwenda kumchagua pale. Lengo na mazumuni sasa, kipyenga Jangwani kimelia, muda sasa wa uchaguzi unakwenda kuanza. Tunaanza sisi huku kwenye shina ambalo ni wanachama, baada ya hapo utakwenda kwenye uongozi wa juu. Nadhani viongozi wote wa matawi, ni muda wetu sasa wa kwenda kupambania timu yetu, ni muda wa kwenda kufanya maamuzi sahihi. Nadhani sasa tumeweza kupokea kolu kutoka makao makuu ya klabu. Nadhani sisi kama viongozi wa matawi tunafata matakwa na katiba. Kikatiba msimu huu ndo msimu wetu wa mwisho ndani ya miaka yetu minne ya kuongoza matawi. Sasa ni muda wetu wa kwenda kwenye uchaguzi. Kama wanachama watakuwa na imani na sisi tena viongozi, ni muda sasa kwenda kuomba kula na kuweza kutufanya mchakato tuweze kurudi kwenye madaraka. Kama wanachama wataona sisi hatufai kuendelea kuwa viongozi, muda sasa wa kufanya maamuzi, lengo na mazumuni ili kuwapisha watu wengine waweze kuongoza matawi yetu.
Sawa sawa, lakini pia mnaelekea kwenye uchaguzi mkuu, si ndio? Baada ya hapa kwenu nyie hii wana Young Africans mnapokeaje?
Sisi kama mashabiki pamoja na wanachama wa Yanga, uchaguzi mkuu tunakwenda kuupokea kama ni moja ya sherehe ya maendeleo ya klabu yetu. Ili klabu, yes, hii ni kama sherehe, ni happy kwa sababu ambao tulioweka madarakani ndani ya misimu hii minne hawajatuangusha. Engineer Hersi kupitia excom yake pamoja na wajumbe wake wote wale ambao tuliwakabidhi timu yetu 2022 wamekwenda vizuri, wameweza kutupa furaha uwanjani. Nadhani hayo mengine yalobakia sasa ni mambo ambayo yanatakiwa kwenda kutimizwa kutokana na hata ukiangalia juzi kati au mwezi mmoja uliopita, hata wiki mbili hazijakamilika mpaka dakika hii. Hersi pamoja kupitia na kamati yake ya utendaji wamekwenda kusaini mkataba wa ujenzi wa uwanja pale Jangwani. Kwa binafsi timu hii imekaa miaka 90, haijawahi kutokea kiongozi hata mmoja aliyeweza kutimiza hili jambo. Ukiangalia wengi wamejaribu na wengi wameshindwa, lakini kupitia kiongozi mwenye maono Hersi Said anakwenda kuifanya Yanga mpya na anakwenda kutufanya sisi mashabiki wa Yanga tuanze kutamba mitaani, tuanze kutamba kila sehemu, tunakwenda kuumiliki uwanja wetu. Naona kuna maneno mengi ambayo yanaendelea kwamba hii session ya uwanja inakwenda kutumika kama vile ngao ya kwenda kwenye uchaguzi.
Yaani kama kampeni.
Yes, tuambie kitu kimoja. Uwanja wa Yanga uwepo, uwanja wa Yanga usiwepo. Engineer Hersi sisi kama wanachama na viongozi wa matawi tutampa kula yetu aongoze mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapomchukua. Yes, ni kiongozi.
Piga msumari.
Ni kiongozi imara, ni kiongozi mwenye maono ya mpira na ni kiongozi ambaye anakuja kufanya mapinduzi na uzalendo wa kweli kwenye mpira. Ukiangalia sasa hivi timu nyingi Afrika, ukiangalia shirikisho mpaka klabu bingwa Afrika, watu hatua za awali walikuwa hawapati chochote, lakini sasa hivi ukiangalia kupitia uongozi wake kule AKA, baada ya kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, amekwenda kufanya mapinduzi ya mpira.
Engineer Hersi ni kiongozi imara, ni kiongozi msikivu, ni mtu ambaye anamsikiliza kila mmoja hapo, na huwezi kumkuta hata siku moja akimlaumu mwanachama, akimlaumu shabiki au hata akimdhihaki. Ni kiongozi ambaye anajua football ni nini. Wanayanga na viongozi wa matawi na wasii chonde chonde, ndugu zanguni, tusije akatokea mtu akatushawishi kwa chochote kile akatuaminisha kwamba Engineer Hersi hatufai, tutakuja kulia na kusaga meno. Nikikumbuka Yanga ya Bakuli, I say asante sana Engineer Hersi, much respect to GSM.
Ina maana kwako Chief, unaona Engineer Hersi hutegemei kuona na upinzani mkali?
Sioni kabisa Engineer Hersi kumuona akiwa kwenye upinzani mkali. Nikiangalia yeye yuko rais pale, anayefuata pale ni makamu wa rais Arafat Haji. Hawa watu wawili, vichwa hivi viwili vikikaa ndani ya Yanga ndani ya misimu 10 tu, tutakwenda kuileta club, yani kombe la Afrika. Nina imani litaweza kufika katika nchi hii ya Tanzania, kwa sababu ni viongozi ambao wanajua nini wanachokifanya. Ni viongozi ambao pamoja na wale ambao tunaita ni wajumbe wa excom yao pale, kuna Alex Ngai, Muniri Selemani, kuna Bwana Gulamali, ukiangalia vile vile kuna Bwana Gumbo. Hawa wote ni watu ambao tuliwachagua wote 2022. Kila nikiwatazama ni watu ambao mpaka sasa hivi tunakwenda nao sawa. Makosa yapo kibinadamu, nadhani kama kuna mahala ambapo wamekwenda tofauti, wale ni binadamu sio malaika. Ni muda wa kusamehe, ila muhimu tuangalie klabu yetu tokea tuwakabidhi 2022 mpaka sasa hivi imefikia wapi. Kila tukiitazama ni maendeleo tu, tunazidi kusonga mbele. Waliichukua Yanga ikiwa ya 70 suna ngapi huko, lakini mpaka leo hii Yanga ipo kwenye 10 bora Afrika. Unaweza ukasema watu hawa wa kuachana nao ni kichaa peke yake, anaweza akasema Engineer Hersi hawezi kufaa kuongoza Yanga Afrika.
KIZENGA, una neno lipi kwa watani zenu? Neno lipi unalo? Maana wao ndo kwenye comment baada ya jana kuona taarifa hiyo na yale majina Yanga wameyaposti ya wajumbe, sio? Nikaona nasema hii ndio alama, hii ni kama kampeni ilikuwa inafanyika, ishu ya uwanja, waulize kwanza uwanja maendeleo yake umeanzia wapi, na maana wachaguliwe tena ndo ajenge uwanja. Nikaona comment ndo nyingi sana zinatoka kwao.
Ushauri kwa watani zangu ni kitu kimoja. Usianze kwenda kuzima moto kwa jirani ikiwa kwako kunaungua. Serious, I'm telling you. Ile timu sasa hivi ina makundi takribani matatu. Kuna timu Mangungu ambaye mwenyekiti wao wa Simba Sports Club, kuna timu Mo Dewji ambaye ni mdhamini wao wa Simba Sports Club ambaye naye ni mmiliki, amesema ameinunua karibu bilioni 80 na ngapi sijui. Alafu kuna yule mtengeneza jezi Jayrutty. Haya ni makundi matatu. Ukitazama hata mashabiki zao wamegawanyika humo kwenye hao matajiri, kila mmoja anashindwa kuitawala njaa yake. Utakuta kuna watu wanamsifia Jayrutty wanamponda Mo, kuna watu wanamponda Mo wanamsifia Jayrutty, na kuna wanaomponda Jayrutty wako kwa Mo Dewji. Kwa hiyo nyinyi wenyewe hapo ulipo sasa hivi sio nguvu moja, mpo nguvu tatu. Mnakwenda kuhangaika na sisi ambao slogan yetu daima mbele nyuma mwiko. Hamjioni kama akili zenu zinakuwa zinaenda fyatu? Tuwape siri moja. Tunajua mnatuonea donge, mnatuonea choyo kutokana tuna kiongozi ambaye mwenye maono. Hao hao mashabiki wa Simba, ukifuatilia interview mbalimbali, wapo baadhi ya influencers wa Simba wanatamani Engineer Hersi akawe kiongozi wao, kwa sababu wakitazama Yanga the way inavyoongozwa, inaongozwa kisasa. Niwaombe kitu kimoja tu, pambaneni kadiri mwezavyo, muikomboe klabu yenu, inakwenda kuteketea vipande vipande. Mkianza kuhangaika na sisi ambao tumekaa kwenye umoja ambao ulionyoka zaidi, mtaanza kuteseka. Yanga iko imara, Yanga imejengwa vizuri, Yanga ina misingi, Yanga inaongozwa na watu wenye akili timamu, ina mashabiki wanaojitambua. Huwezi kumkuta shabiki wa Yanga anapigana na shabiki mwenzake wa Yanga. Huwezi kumkuta shabiki yoyote wa Yanga anamshambulia kiongozi hata siku moja. Sisi kwetu hizi mambo hakuna. Kuna watu mpaka leo wana kesi Central pale, kazi kuanza kuwashambulia viongozi wao. Kwa hiyo huo ndio tofauti baina ya mashabiki wa Yanga na Simba. Kwa hiyo sisi binafsi, engineer ajenge uwanja heri, asijenge uwanja heri, muhimu sisi matokeo yapatikane na maendeleo tunayohitaji sisi kupitia klabu yetu, tuione klabu yetu inasonga mbele. Muhimu kwanza mashindano mengi tuweze kukaa kwenye tu deserve vizuri. Nadhani msimu unakwenda kutamatika. Mimi ndoto yangu kubwa sana mwakani kimataifa, natamani sana Allah kutujalia heri tufike hata nusu finali, ila kupitia Engineer Hersi pamoja na Excom yake, nina imani usajili unakwenda kufanyika msimu huu ni babu kubwa. Tunakwenda kuwa klabu bora Afrika Mashariki na Kati. Mapinduzi yameshakamilika. Wana Yanga, Much respect to her.
Neno lolote la mwisho fupi kwa wanayanga?
Kifupi mimi neno langu la mwisho kwa wanayanga, jamani, cha kwanza kabisa tupendane wenyewe kwa wenyewe, tushirikiane sana, na tukimwona mtu yoyote ambaye anaisema klabu yetu kwa mabaya, sisi ni kama watoto wa familia. Ukiona baba yako anasema vibaya nje, ukiona mama yako anasema vibaya nje, wewe mtoto unatakiwa uje kifua mbele uipambanie familia yako izungumzwe vizuri. Nadhani slogan yetu ndio ile ile. Kuna baya umeliona, jengo la Jangwani unalijua. Njoo pale utoe maoni yako. Mitandaoni sio sehemu salama.
Mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako.
Asante sana.
Tumesikia mambo mengi sana kutoka kwake Chief Kizenga. Amezungumza mengi sana. Tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. KP Auto Color wanatupa tagi kubwa sana, udhamini mkubwa sana kutoka kwao, ambapo KP Auto Color ni wauzaji wa rangi bora za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanauza rangi kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paints. Ukihitaji metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Standard, Puti na mambo yote ambayo yanahusiana na rangi za magari wanazo pale. Lakini KP Auto Color pia wanakukaribisha sana kama wewe ni fundi wa magari au wewe ni mpaka rangi magari, mmiliki wa gari, kuna rangi unahitaji na umeikosa au inafanania na hivyo, fika pale KP Auto Color, wataskani sample ya rangi na watachanganya na kupatia rangi halisi kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hao ndio mabingwa wa kuuza rangi bora za magari hapa town.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.